Leo simama katika position yako, kwa sababu usipokaa katika position yako utawekewa alama ya aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, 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 oh. Who breaks the power?
Bwana asifiweni. Nisalimieni hivi. Amen. Naitwa Pastor Sophie na ninaheshimika sana kupata kibali na hili kanisa ambalo ni la Deliverance hapa Magomano, na nimechelewa kidogo, I'm very sorry, si kawaida yangu. So kwa heshima kubwa, Mchungaji Dave na mke wako, nashukuru sana, na entire leadership ya kanisa hili, ninashukuru kwa sababu ya kupata hii neema. Second Chronicles chapter 26, taongea na moyo wako kidogo kuhusu kujua pahali pako. Kujua pahali pako, ama knowing your position. Second Chronicles chapter 26 verse 18. And they withstood Uzziah the king and said unto him, It pertains not unto thee, Uzziah, to burn incense unto the Lord, but to the priests, the sons of Aaron, that are consecrated to burn incense, go out of the sanctuary, for thou hast trespassed. Neither shall it be for thine honor from the Lord God. Then Uzzah was wroth and had a censer in his hand to burn incense. And while he was wroth with the priest, the leprosy even rose up in his forehead before the priest in the house of the Lord, from beside the incense altar. Verse 20. And Azariah the priest, and of all the priests looked upon him, and behold, he was leprous in his forehead, and that they thrust him out from thence. Yea, himself hasted also to go out, because the Lord has smitten him. Verse 21. And Uzzah the king was leper unto the day of his death, and dwelt in a several house, being a leper, for he was cut off from the house of the Lord. And Jotham his son was over the king's house, judging the people of the land. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, watoto wako wako hapa. Unasema unaandaa meza walaji wakiwa. Ninaomba kwa dakika chache ambazo nitasimama hapa, Bwana, mtu huyu mtakatifu huyu ambaye umemleta hapa kanisani, mwanaye umemleta hapa kanisani, apate neno lako limsaidie, limpe tumaini, limpe furaha, limpe amani na imani ya kuendelea mbele. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya usomaji wa hilo neno, na ninazungumzia kuhusu knowing your position. Wale watu ambao tuko hapa, najua tunajua siafu. Si tunajua siafu? Yes, siafu akienda mahali apate kitu tamu, apate kitu nzuri, anaendanga haraka haraka kuwaita wengine ili wakuje na wao wafurahi pamoja na yeye. Wakati kazi inapatikana, siafu huwa wanafuatana moja kwa moja ili wakaweze kushikilia hiyo kazi. Na kwa hivyo katika ufalme wa siafu, hata katika Biblia unajulikana kama ufalme ama milki inayoenda haraka sana. Kwa hivyo siafu wanajua wanapendana, siafu wanajua wanashirikiana, wanapenda fellowship. Na siku ya leo nimekuja kukuambia ujue mahali unafaa kusimamia. Know your position in the house of God. Ninajua sisi wote tumekuja kanisani, tumeokolewa, tumepata neema, tumepata utakatifu, tumepata rehema zake Mungu. Lakini tukiangalia hili neno linazungumzia kuhusu mfalme Ambaye alikuwa anaitwa Uzia. Bwana Yesu asifiwe. Uzia ni mfalme ambaye alikuwa so strong in the kingdom, ambaye alikuwa anaongoza, lakini huyu mfalme hakuweza kuheshimu Mungu katika mahali amemuweka. Although alikuwa ameitwa mfalme, although alikuwa na pesa mingi, although alikuwa na mamlaka mengi, lakini siku moja moyo wake ukainuka. Mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba hata katika kanisa tuna uongozi. Mungu huwa anatupatia mamlaka kutoka kwake kwenda kwa mtumishi wa Mungu, kwa watendakazi na sisi wengine. Na kwa hivyo ni vizuri ujue mahali pako pa kusimamia ili usipate mabaya. Sema amen. Tunaona ya kwamba huyu mtumishi, although alikuwa mfalme, anataka kuweka chini watumishi wa Mungu. Anataka kuwaonyesha hata yeye anaweza fanya maombi. Incense, kubali incense, maana yake ya rohoni inamaanisha maombi. Alikuwa anaonyesha hata mimi ninaweza omba, hata mimi naweza mtumikia Mungu. Lakini Mungu anayeweka wafalme, yeye ndiye pia anaweka na watumishi wake. Lakini alipoingia katika nyumba ya Bwana, anataka kufanya kitu ambacho yeye hafai kukifanya. Mpendwa, umekuja kanisani, uko na nafasi ya kuomba, uko na nafasi ya kumtolea Mungu, uko na nafasi ya kuhubiria wengine kule nje na kuwashuhudia uwalete hapa kanisani. Lakini kazi ya kutumikia ama kutumika hapa kanisani ni ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Usijawahi jiona because unajua kitu kidogo, ama ushafanya maombezi siku moja kitu moja ikafanyika, ama umeshatumika katika realm yako, Mungu akakutendea kazi, ukafikiria unaweza outdo the servants of God. Hallelujah. The servants of God wamewekwa na wametiwa mafuta. Biblia inasema Uzia alipojaribu kufanya kile kitu ambacho hafai kufanya, alipewa ugonjwa unaitwa ukoma. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme alikuwa ameambiwa na the servants of God, the priest, haufai kuomba, haufai kutumika katika hekalu, wewe unafaa kuwa katika ikulu. Huyu ni mfalme, hajui position yake. Wewe mpendwa uliye mahali hapa, jua position yako, mtumikie Mungu katika position yako, na utaona neema za Mungu zikikujilia. Haleluya. Solomoni aliambiwa na Mungu, baba yako hatanijengea nyumba, wewe ndio utanijengea nyumba. Naye baba yake anamwambia, enda na nguvu zako zote, fanyia Mungu kazi bila kuogopa, usiaibike, usitahayarike, maana mimi niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. So wakati unamtumikia Mungu katika position yako, maana baada ya wokovu sio kukaa chini, baada ya wokovu tunazifanya kazi za imani. Haleluya. Kanisani kwetu nilikuwa nahubiri kuhusu John chapter 2, na nilikuwa ninawaambia ya kwamba ile furaha ilikuja katika Kana ya Galilaya haikutokana na watu wote, ilitokana na mkuu wa meza, the master of ceremony. Wakati alipewa maji ambayo yalikuwa yameshabadilika kuwa divei, alipoyaonja akasema, hey, mbona mlikuwa mmeweka ile nzuri? Huyu mtu alijua position yake, akajua katika hii harusi nikiwa master of ceremony, mimi ndio ninafaa kuambia wale watu wengine, hii si maji, ishakuwa divei. Hii si kawaida, ishakuwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu ametupatia positions. Wewe labda haujitambui, lakini nataka kuambia sisi wote hatuwezi kuwa pastor, sisi wote hatuwezi kuwa usher, sisi wote hatuwezi kuwa waimbaji, lakini kwa muongozo wa mtumishi wa Mungu atakuelekeza mahali unafaa kusimama. Lakini uzuri wako, cheo chako, mahali unafanya kazi haikuruhusu ku outdo the servants of God. Sema amen. Tunaona Uzia alipoingia katika nyumba ya Mungu, ameambiwa wewe sio muombezi, ameambiwa wewe sio wa kutoa ibada. Akasema hata mimi naweza, I am the king, hata mimi naweza, mimi ndio naongoza huu ufalme. Biblia inasema mtumishi wa Mungu hakumlaani, lakini Mungu mwenyewe alimpa ukoma. Ukoma inamaanisha dhambi. Kwa hivyo huyu mfalme akaonekana ako na dhambi mbele za Mungu kwa sababu ya kuwa kwa position si yake. Na Biblia inasema wakoma katika Israeli walikuwa wanatupwa nje ya mji. Na wakoma walipokuwa wamepata Inashika mwili wote, lakini hii ya Uzia, haleluya, ilimpata hapa. Hebu fanya hivi, hebu tukue watu wa mjengo kidogo. Si mnajua watu wa mjengo, watu wanaojenga mjengo barabarani usiku, taa yao inakuanga wapi? Hapa. Wakati unataka ku outdo the servants of God, wakati unataka kutofanya kile ambacho haufai kufanya ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu atakuweka alama si kwa mgongo, atakuweka alama wapi? Kwa forehead. Ni aibu iliyoje ya kwamba mfalme mkubwa pamoja na nguo zake za ufalme, pamoja na kuongoza kwake, kwa sababu ya kuwa in a wrong position, doing the wrong thing, amepewa ukoma ambayo imekuwa kama kitochi. Haleluya. Mungu akitaka kukuaibisha anakuwekea nini? Alama kwa uso. Si uso ndio inaonekananga sana? Uso ndio inaonyesha mtu. Ukimwona mtu mara moja, hata mimi mumeniona, kwa wale wameniona mara moja, wameanza kujua haya, Sophie nasikia akitajwa, kumbe ni mnono, kumbe ni mkonda, kumbe ni mweupe, kumbe ako aje. Lakini Mungu akitaka kuaibisha, hata kuwekea boil katika mgongo, atakuwekea aibu mahali watu wote wanaona. Ukikataa kusimama kwa eneo lako, ukikataa kusimama kwa position yako, utaaibishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuaibishwa tu. Namba 2, Biblia inasema wakati Uzia alitaka kukaa katika position ya pastor ama ya priest, Biblia inasema alitolewa kutoka kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Sijui kama mshaikuwa na watu wanakuwa kanisani lakini all of a sudden mnawatafuta hamuwaoni. Hey, fulani alienda wapi? Usishangae, anaweza kuwa alikuwa anajaribu kukaa kwa position si yake, Mungu akamuondoa. Sema amen. Kwa sababu Mungu anajua siri ya moyo wa mwanadamu. Jeremia 17 verse 9, Biblia inasema ni nani awezaye kuchunguza moyo? Mungu ndiye awezaye kuchunguza moyo. Kile unachopanga, kile kilicho ndani ya moyo wako, yule anayejua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kulaaniwa ni wale wanapenda kutumainia mioyo yao, wale wanapenda kujitumainia, wale wanapenda kujiongoza. Kama Uzia anataka kujiongoza, anataka kufanya kile kitu hajaitwa. Sema amen. Sijui kama hapa kanisani kwenu kuna watu ambao mtu anasikia nani kama mimi ndio ninafaa kuwa mwimbaji bora kuliko fulani. Chunga usiwekwe alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwana mpotevu alijaribu kupata mali ya baba yake, sababu alikuwa anafikiria anaweza fanya vizuri kuliko baba yake. Sababu ya hiyo, alipoenda nchi ya mbali akawa fukara zaidi ya vile alivyotoka. Sema amen. Asubuhi ya siku ya leo na mchana wa leo, simama sehemu yako ili utumishwe na Mungu, utumishwe na neema ya Mungu katika nyumba yake. Haleluya. Romans chapter 8 verse 32. Hii verse inatuonyesha position yetu katika Bwana. Hii verse inatuonyesha mahali tunafaa kukwama ili Mungu atuongoze mahali yeye anataka. Sema amen. Biblia inasemaje? He that spared not his own son but delivered him up for us all. Sema hallelujah. Mungu hakumspare mwana wake, sababu mtoto Yesu ndiye alikuwa afe kwa ajili ya dhambi. Yesu hakukaa juu. Mungu alimtoa kwa ajili yetu sisi wote. Sema amen. Sisi wote, yule kiwete, yule kipofu, maskini, msichana, mzee, Mungu amemtoa mwana wake kwa ajili yetu sisi wote. Alijua mwana wake anakuja kuraruliwa, alikuwa anajua mwana wake anakuja kukufa, lakini alimtoa kwa ajili yetu. Haleluya. Na hiyo position yetu ni gani? How shall he not with him also freely give us all things? Yeye aliyemtoa mwana kwa ajili yetu anawezaje kushindwa kutupatia vitu vyote? So mimi nafaa kusimama kwa position yangu ili Mungu anipeleke mahali yeye anataka. Wakati mwana amekuja akaondoa dhambi, mimi naweza pata vitu Kilichomwaibisha katika maisha yake kinaitwa mago. Inaitwaje? Hakuna ugonjwa mbaya kama mango. Wakati mwingine huwa naelezea huu ugonjwa, unatoa ngozi, unatoa kucha, unakuaibisha, unakuwa white white, unakuwa mtu ameparara. Sasa wewe ni mfalme. Sababu ya kusimama mahali hapafai, unapewa aibu. Praise the Lord. Number 2, unatolewa katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuja ili tupate vitu vya hata yenye wewe unataka ufanye, Mungu ndiye anafaa kukuposition. Biblia inasema huyu Uzia baada ya kutolewa katika nyumba ya Mungu, Biblia inasema kwa sababu mtu wa ukoma hawezi ongoza, hata ufalme akatolewa ndani yake. Number 3, Uzia mpaka akatolewa katika kingship. Ogopa kukaa position ya wenyewe. Ogopa kudharau mtumishi wa Mungu. Ogopa kujaribu kufanya kama vile pastor anafanya, kama vile Asha anafanya, kama vile kiongozi mwingine anafanya. Simama na msimamo wako, Mungu akupatie all things. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema alipoondolewa kwa kingship, pia sababu ni mtu wa ukoma, alitengwa na ikulu. Mtu ambaye alikuwa anakaa kwa palace because ya kudharau mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kudharau upako, kwa sababu ya kudharau kazi ya Mungu, kwa sababu ya kudharau mpangilio wa Mungu, akawa ametolewa katika ikulu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na neno la Mungu linasema aliishi, number 5, aliishi, acha tuwekewe hiyo tena, Second Chronicles chapter 26. Hii ndio inanishangazanga sana. Ukiangalia mstari wa 21, and Uzziah the king was a leper unto the day of his death. Kwa hivyo hakukupatikana neema tena, hakukupatikana baraka tena, hakukupatikana favor tena katika maisha yake, kwa sababu ya kukataa kusimama katika neema na kukataa kusimama position yake. Praise the name of Jesus. Katika kifo chake alikufa mtu gani? Mfalme lakini mwenye ukoma, mfalme mwenye hatawali, mfalme mwenye hata hawezi ingia katika nyumba ya Bwana. Namba hiyo ingine, Biblia inasema katika huo huo mstari, hii kitu ndio inaniogopesha na ningependa pia uishike. And dwelt in several houses. Hey. Hallelujah. Nilipokuwa nauliza Mungu, mbona unanipatia hii neno? Niende nikahubiri kwa hiyo kanisa. Na hata Pastor Eunice aliniambia na ukuje uhubiri main service, na ilikuwa SMS, hatujaiongea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kauliza, God, why are you doing this to me? Kwa nini unanipatia ujumbe mzuri hivi? Kumbe ilikuwa ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Wewe labda unajiulizanga, mbona watu wanahamahama kanisa? Mara yuko hii, mara yuko hii. Mfalme alifanywa aje? Baada ya kutaka kukaa kwa nafasi ya mtumishi wa Mungu, kwa baada ya kutaka kukaa mahali yeye hafai, kufanya vile pastors wanafaa kufanya, alikaa akizurura makani. Kwa nini hamnijibu? Kwa nini hamsemi makanisa? Alikaa in several houses. Independent utampata. PCEA sema utampata. Catholic, huyu ni mtu amewekwa alama wapi? Akakuwa leper. Mimi nikawa nauliza Mungu, oh Mungu, kumbe ndio watu wanapenda kuzurura zurura kwa kanisa. Na watu sisi watumishi wa Mungu tukiomba tunasema roho yote ya udahi, roho yote ya grasshopper tunaikemea kwa jina la Yesu. Kumbe ni watu walisimama mahali ya pasta, kumbe ni watu walisimama mahali wafai, naye Mungu akawawekea hiyo roho ya kwenda from one house to another, not preaching, lakini juu umekataliwa. Sema amen. Sababu hakuna mtu anayependwa wa ukoma, hawezi kaa na watu. Sababu hiyo huyu Uzia mfalme anakaa kitangatanga. Simama nafasi yako, usiwekee alama ya kutangatanga kama ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Second Chronicles, hapo tuko, turudi kidogo verse 20, chapter 20. Yesu alikuja Ili tupate vitu vyote, sio kwa kung'ang'ana. Anatupatia vitu vyote katika dispensation yake. Yeye anawezaje shindwa? Ndivyo maandiko inauliza. Chapter 20 verse 20, Biblia inasema hivi: And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Deliverance Church Magomano. Hear me, O Sophie. Hear me, O ye inhabitants of Nairobi. Believe in the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. Believe in the Lord your God, so shall you be. Sema kwa sauti, so shall you be. Ukimwamini Mungu unadhibitika. Wacha tusikie kwa watumishi. Inasema believe also in his servants, so you shall prosper. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaishi tuking'ang'ana? Kwa sababu na sisi tunang'ang'ana na position ya walio juu yetu. Tunang'ang'ana kutaka kuwa kama Yesu. Ukisoma story ya Luke chapter 10, tunaona yule aliyechapwa na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu aliyekuwa amechapwa na wanyang'anyi, kulikuwa na lawyer mmoja aliyeuliza Yesu, nifanyeje ili nipate ufalme wa mbinguni? Yesu akampatia kastori. Mtu mmoja alitoka Yerusalemu akaenda Jericho, katikati akapigwa na wanyang'anyi, na alipokuwa chapwa na wanyang'anyi wakamtoa nguo, wakamwacha nusu ya kufa. Na Biblia inasema pastor wao alipopita akaona hai hapa nikaa kuna wezi, akapita. Wakati msaidizi wa mchungaji alipopita akasema, he, kama hata huyo mwingine amepita hapa kuna wezi, tunaweza pia uawa. Naye akapita. Lakini Msamaria mmoja katika kutembea kwake akakuja akamchukua. Bwana asifiwe. Akamfanyia kazi, akampaka divei, mafuta, akamfunga kidonda, akamwekelea kwa mnyama wake, akampeleka katika chumba cha wageni, na katika chumba cha wageni akapeana dinari 2. Bwana asifiwe. So Yesu akauliza, kati ya hao ni nani aliyekuwa jirani mwema kwake? Huyo lawyer ambaye amesoma sana akasema ni yule aliyemsaidia. Naye akaambiwa enda ufanye hivyo hivyo. Wakati huwa ninahubiri, huwa ninauliza, aliambiwa aende afanye kama nani? Watu wengi wanakanga kwa position ya Yesu. Tufanye kama Yesu, tusaidie wale watu wengine, tuwe Wasamaria wazuri. Lakini huyo mtu hakuambiwa hivyo, aliambiwa hata wewe enda uchapwe na wanyang'anyi. Bwana asifiwe. Utolewe nguo, uaibishwe, alafu the Samaritan akuje ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. So believe in the servants of God. Believe in the prophets of God, and so you shall prosper. The reason why Uzzah hakuprosper, hakuendelea na ufalme wake, Jotham mtoto wake alisimama akijaji, sio akirule, sio akiwa king, kwa sababu baba yake anakofishana na mpango wa Mungu na mpango wa watumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo unajisikiaje? Wengine wanataka kuwa waume ndani ya nyumba zao na ni wanawake. Wengine wanataka kuwa watoto ndani ya nyumba zao na ni wazee. Wengine wanataka waishi vile wanataka na ni vijana wakubwa na wamesoma. Siku ya leo simama katika position yako, kwa sababu usipokaa katika position yako utawekewa alama ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa watu wengi wanasema hiyo kanisa inipendi, oh, nitaenda hii ingine. No, simama kwa nafasi yako. Praise the Lord. Mimi nimekaa katika kanisa ya Soul Winning kutoka saa ile niliingia Nairobi. Niliokoka katika kanisa la Christian Church International Ushago. Nilipoingia Nairobi 1992 niliingia kanisa ya Soul Winning. Bwana asifiwe. Hadi leo 1992 hadi leo nikafanyika asha, nikaosha kanisa, nikaosha choo. Sikuambia pastor wasiwacha leo hata nifanye kitu, nikapiga darama. Mikono ikakuwa na maroruha.
Na sikupiga kelele. Leo mimi ni pastor. Know your position and God will make you prosper. Know your position and God will remove every shame, every shame in your life. Hallelujah. Dereva wa tuktuk ako so different na dereva wa ndege, dereva wa gari ya moshi, dereva wa hizi gari ndogo ziko hapa nje. Yeye anakaa katikati. Hallelujah. Nilipokuwa driving school niliambiwa ukiona ajali imeenda vibaya sana, peana makanga. Dereva mko hapo, Bwana asifiwe. Hakuna dereva anaweza sema, oh, ajali imekuja, wacha tuokoe dereva. Wacha tuokoe makanga tukue na dereva. Nikauliza mwalimu, mbona tuna save dereva ili yeye abaki akikesi? Hallelujah. So nikajifundisha hata huyu dereva wa tuktuk anajua position yake. Haezi kaa mwisho, haezi kaa mwisho, anakaa katikati. Believe in God and you will be established. Biashara yako, huduma ulio nayo ndani yako, wacha mioto. Kuna siku nyingine nilikuwa nahubiri kwa kanisa yetu nikisema wacha haraka, Mungu atakufanyia kazi. Kama Lazaro alifufuliwa baada ya siku 4 akiwa ananuka, wacha haraka. Sema amen. Kama Mungu anaweza kukuokoa, anaweza kukupatia kila kitu.